Qur'ani ni kitabu ambacho katika tafiti zilizokuja kufanywa wamekuja kugundua ya kwamba ni kitabu ambacho kimepangiliwa katika mahesabu ya hali ya juu kabisa, na toka ulimwengu huu ulipoumbwa mpaka leo hakijawahi kupatikana kitabu kilichokuwa na mpangilio wa kimahesabu wa hali ya juu kama kilivyo kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, na kamwe hakitatokea mpaka ulimwengu huu unamalizika. Pia wamekuja kugundua ya kwamba katika utafiti huo walioufanya kwamba Qur'ani ni maneno halisia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katu hakuna kiumbe yeyote yule anayeweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Sio kuandika kitabu kama ilivyokuwa Qur'ani, kilichokuwa mfano kitabu hiko kama ilivyo Qur'ani, haijatokea na haitotokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 17 Bani Israil aya 88 mpaka 89, Qur'ani inasema qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira walaqad sarrafna linnasi fi hadha alquran min kulli mathalin fa'aba aktharu nnasi illa kufura. Qul, sema. Ile Qur'ani inakwambia, ina uwezo wa kusema. Ukiishika ile Qur'ani umekaa unaisoma Qur'ani inakwambia qul, sema, la in ijtama'atil insu wal jinnu, hata kama watajikusanya wanadamu wote na majini wote, ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani, ili wapate kuleta mfano wa kitabu, ili wapate kuleta mfano wa kitabu kama hiki Al-Qur'anul Karim, la ya'tuna bimithlihi. Angalia Qur'an, hamtoweza kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Tunasimama kwa ajili ya adhana. Qur'ani inaeleza, sema, uwaambie hao ya kwamba hata kama watajikusanya jamii yote ya wanadamu na jamii yote ya majini. Inazungumza hapa Qur'ani na jamii kuu mbili katika dunia, jamii ya wanadamu na jamii ya majini. Hata kama nyinyi mtajikusanya ili mpate kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki Al-Qur'anul Karim, la ya'tuna bimithlihi, hawataweza kuleta. Qur'ani hapa imezungumza kinaga ubaga, bila kupepesa macho, bila ya kubabaika, bila ya kujigonga gonga. Anaposimama mtu katika hoja yake anayoitoa, ile hali ya kutokubabaika babaika wala kujigonga gonga ni ushahidi wa kuonyesha Uthibiti wa lile analolisema ni dalili ya kuonyesha uthibiti na ukweli na uwazi juu ya hoja anayoitoa kuwatolea wale anaowatolea. La yaatuna bimithlihi, hawatoweza kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki Al-Qur'anul Karim, hata kama wao watasaidia na vipi wao kwa wao. Qur'ani hapa haikuogopa zama, haikuwaogopa watu, haikuogopa wakati wala muda, kwamba maneno haya yanayasema katika karne ya saba, na karne ya saba hawa wanasema ndiyo karne ya giza la kiilmu. Je, ukifika huo wakati wa sayansi na teknolojia nitayaweza mashindano haya? Je, hoja yangu hii si itakuja kuvunjwa huko mbele? Qur'ani haikuogopa zama, haikuogopa watu, haikuogopa muda. Zama zozote zitakazokuja, ziwe za sayansi na teknolojia na teknohama yake, au ziwe za nini au ziwe la nini, kwa sababu kila zama zina mambo yake. Qur'ani itapambana nao wakati huo. Qur'ani watu wowote watakaokuja katika dunia itapambana nao. La yaatuna bimithlihi, hawatoweza, hamtoweza kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki, hata kama wao watasaidia na vipi wao kwa wao. Wametumia teknolojia za kisasa za karne ya 20 na 21. Wametumia chombo kama vile kompyuta, wakatumia program iliyopo katika kompyuta inayoitwa scanning programming. Wametumia chombo kama vile radio carbon. Chombo hiki ni miongoni mwa vyombo vinavyotoa majibu juu ya ukale wa kitu, maada yoyote ile, kama vile jiwe au ubao au ngozi, kwamba jiwe hili lina umri gani, mfupa huu una umri gani, ngozi hii ina umri gani, kwa sababu maada yoyote ile inajengwa na vitu vikuu vitatu. Inajengwa na oxygen, inajengwa na hydrogen, inajengwa na carbon. Sasa hii radio carbon, wakitaka kujua jiwe hili lina umri gani, wanatumia kipimo hicho katika kujua ile carbon yake, ile gesi yake ya ukaa ina umri gani, wanatumia hiki radio carbon. Imetumika chombo hiki katika kuifanyia utafiti Qur'ani. Wakaja wakaiuliza kompyuta, kwani kitabu hiki kina nini mpaka iwe jamii yote ya wanadamu ulimwengu mzima, dunia mzima na jamii yote ya majini tukusanyike kwamba heti sisi hatutoweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki, kwani kitabu hiki kina nini? Wakaja wakaambiwa, ili muweze kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki, sharti la kwanza inatakiwa idadi ya watu katika dunia iwe ni 626 septillion. Hilo sharti la kwanza waliambiwa. Zile septillion zinatakiwa ziwe 626. Septillion moja inaandikwa moja, alafu zile sefuri tatu, mafungu matatu, sefuri Yawe mafungu 8, ndiyo septilioni moja. Sasa zinatakiwa zile ziwe ni 626. Kwanza idadi ya watu katika dunia iwe hivyo, na watu wote katika dunia mpaka sasa hivi hata ile septilioni moja hatujafika, tuko bilioni 7.5. Alafu wakaambiwa ipatikane sehemu moja ya 626 septilion, yani sharti la pili, watu wote katika idadi hiyo wanatakiwa asiwepo hata mmoja katika dunia aliyekuwa mbumbumbu, asiyejua kusoma wala kuandika, wote wawe ni waandishi. Alafu wapige kura, apatikane mtu mmoja, ndio ile sehemu moja ya 626. Huyo ndiye ataweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Kwa kuwa sharti hili halijapatikana na halitopatikana, kitabu hiki sasa kinakuwa kiko juu ya akili za viumbe wote. Ndiyo maana Qur'ani imetangaza kinaga ubaga, bila ya kubabaika, bila ya kuogopa. Haikuogopa zama wala wakati wala muda wala watu. La yaatuna bimithlihi, hamtoweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama wao watasaidiana vipi wao kwa wao. Qur'ani ikatumia lugha ya ushawishi kuwashawishi wale inawataka wale waingie uwanjani kuja kushindana nayo ile Qur'ani. Qur'ani ikawaambia hapana, kuleta kitabu kizima ni jambo ambalo nyinyi hamuwezi. Qur'ani ikawaambia njoni na sura 10 tu. Katika sura ya 11 surati Hudi aya 13 mpaka aya ya 14, am yaquluna iftarah qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqina fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi llah wa an la ilaha illa hu fahal antum muslimuna. Hivi wanasema wao ya kwamba hii Qur'ani ameitunga yeye mwenyewe huyo Muhammad. Waambie basi na wao walete sura 10 tu muftarayatin, zilizokuwa za uongo zenye kutungwa, walete. Kuleta kitabu kizima hamuwezi, leteni sura 10 tu, alafu muwaite hao munaotaka kuwaita kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waje kulishuhudia jambo hili. Ukiwaona wamenyamaza kimya, hawasemi lolote, wameinamisha vichwa vyao, fa'lamu, basi fahamu ya kwamba hii Qur'ani imeteremshwa kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Fahal antum muslimuna, basi kwa nini nyinyi hamtaki kujisalimisha kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qur'ani ikaja ikawaambia kwamba sura 10 vile vile ni jambo kubwa kwenu, leteni sura moja tu. Katika sura ya 10 surati Yunus aya 38, am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min duni llah in kuntum sadiqina. Hivi nyinyi mnasema ya kwamba hii Qur'ani ameitunga yeye mwenyewe huyu Muhammad, basi leteni sura moja tu iliyokuwa mfano wa hii Qur'ani yenye kutungwa, iliyokuwa ya uongo, na muwaite hao munaotaka kuwaita waje kulishuhudia jambo hili, ikiwa kama nyinyi ni wenye kusema kweli.
Aya hizi zote zilikuwa ni katika aya zilizoshuka Makka. Qur'ani ikaja ikasema katika sura ya pili Al-Baqara aya 23 mpaka 24, ikasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Sadaqa Allahu al-azim. Na ikiwa kama nyinyi mupo katika mashaka juu ya yale tuliyomteremshia mja wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi leteni sura moja iliyokuwa mfano wa hii Qur'ani, wa sura hizi za Qur'ani, leteni mfano wake ikiwa kama nyinyi ni wenye kusema kweli. Na muwaite hao mnaotaka kuwaita kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waje kulishuhudia jambo hilo ikiwa kama nyinyi ni wenye kusema kweli. Fa in lam taf'alu, na kama mtaweza kufanya hivyo, walan taf'alu abadan abadan, hamtaweza kufanya hivyo. Fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, uogopeni moto ambao kuni zake ni mawe na watu, umeandaliwa huo kwa ajili ya wale wenye kukanusha. Mpaka leo mwanadamu hajaweza kuvunja hoja hii ya Qur'an, na hataweza mpaka ulimwengu huu utamalizika. Watukufu wa Islam, katika tafiti hizo nazo pia walikuja wakagundua ya kwamba Qur'ani hii tuliyokuwa nayo leo ndiyo ile ile original aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika karne ya 7. Walikuja kufahamu hilo ya kwamba Qur'ani hii tuliyokuwa nayo leo ndiyo ile ile original iliyoteremshwa karne ya 7.